AnziaHapaWastara.
Tulipotoka Nyakanazi, safari yetu ikaja tena Burundi. Wakati niseme natoka Tanzania kuja Burundi, kwanza mimi mwenyewe kama mwenyewe nilikuwa na mashaka sana. Kwa sababu kwa mara ya kwanza Burundi nilikuja kwa ndege na kuondoka kwa ndege. Lakini kwa safari hii kwa kutembea na gari ndogo ilikuwa inaniwia vigumu, lakini kwa sababu mara nyingi mimi huwaga najipa ujasiri, nikasema acha tuone Mungu atatusaidia, tutashinda, tutafika salama tunakoenda. Kwa sababu njiani nilikuwa naomba sana kimungu Mungu. Nilishawahi kuona katika baadhi ya filamu Burundi jinsi gani watu kwenye milima ile ambayo tulikuwa tunapita wanavyopigwa shaba, wanavyopigwa risasi na vitu vingine. Hii ilikuwa inanitisha sana, lakini kwa sababu tayari mimi nimeshabeba jukumu mzima la kuwafikia wamama wa Burundi na wamama wa Kongo, sikuwa na budi, ni lazima nifike kwa njia ambayo nimeitumia kusafiri. Na nashukuru Mungu alitusimamia tukafika salama Burundi. Baada ya kufika Burundi niliweza kuonana na baadhi ya waigizaji wa kike na wa kiume, kwa sababu ni kazi yangu ya uigizaji, kwa hiyo nikajaribu kuzungumza nao mawili matatu. Baada ya hapo tukaweka press conference kwa ajili ya kukutana na waandishi wa habari wa TV, radio na mitandao pamoja na magazeti. Tulifanikiwa kuzungumza nao, nikawaeleza kwa nini niko Burundi. Burundi nilienda kwa ajili ya kuonana na kina mama, kuonana na vijana, kuonana na wajane. Na leo nimepita sehemu moja inaitwa Buyenzi. Nimekutana na wamama hapa wanajishughulisha kwa kushona mashuka. Nilitamani nizungumze nao au nataka nizungumze nao niwasikilize jinsi gani wanavyoweza kufanya biashara zao na kukidhi mahitaji yao. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Okay, Mariamu, hii mashuka ndo kazi yako unafanya?
Ndo kazi yangu, lakini hizi ni za kulalia.
Za kulalia, sio za kuuza.
Hapana.
Nilisikia huku Sifaini wanawake wa Burundi mahodari sana wa kushona. Nimefurahi leo nimejionea live. Na naamini haya mashuka nitapewa zawadi yote.
Usiwe na wasi. Usiwe na wasi, tutakupa zawadi. Na sisi tunakupenda sana.
Wewe ufanyi kwa ajili ya biashara au ya biashara?
Hapana.
Okay, lakini unafanya biashara nyingine yoyote tofauti na hii?
Na unachuuzaga mabaze.
Unatengeneza mabazee ambao wewe unahisi yanakidhi mahitaji yako.
Asante.
Mimi nauza biashara ya shuka na mimi nachuuza biashara ya shuka. Mimi hapa nikimaliza shuka moja shilingi 50,000 au shilingi 85,000 hivyo.
Mashuka unayouza yanakidhi mahitaji yako.
Ndio.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Ya, una mtoto?
Mmoja. Na mtoto mmoja wa kike.
Biashara yako inakidhi mahitaji yako wewe na mtoto?
Ndio.
Nashukuru kusikia hivyo, na mimi nitakuwa mmoja wa mteja wako. Asante. Niko na mama hapa, mama mtu mzima kidogo, lakini nimefurahi kumkuta mama yangu mwenyewe yuko busy anashona. Tunataka tujue mashuka anayoshona ni kwa ajili ya biashara kwa kukidhi mahitaji yake ama ni kwa ajili ya nini? Habari mama.
Nzuri mwanangu.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mashura, Mama Chekele, Mama Gilene, Mama Fie, Mama Omela.
Okay, unaelekea hapa mtaani maarufu. Hawajakupa cheo chochote hapa?
Mimi ni mama watoto, bibi watoto. Anaitwa bibi watoto.
Haya, anaitwa bibi wa watoto. Uko na babu?
Babu.
Yaani uko na mume?
Na, ndio.
Okay. Na una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Wote unao wako nyumbani au wengine wameoa na kuolewa?
Wengine waliolewa, wengine walioa. Na wengine huyu hapa, huyu na huyo, wote ni wangu.
Okay. Nimefurahi nimeona baadhi ya watoto wa mama. Nataka kujua haya mashuka ambayo unashona ni kwa ajili ya biashara au
Ni za kutumia watoto, na nafumia tu watoto kisha wanapeleka.
wanapeleka? Yaani wanapeleka kwenye biashara, unawapa tu bure. Okay.
Siku nitakufa wakumbuke mama yetu alikuwa anatufumia mashuka, zawadi zetu hizi.
Na kuhusu kukidhi mahitaji yako, yani kwamba watoto wako wewe ndio ambao wanakuhudumia na kukulea.
Wananihudumia na baba yao wananihudumia.
Kwa hiyo Tuseme kwamba hakuna matatizo yoyote katika maisha yako pamoja na watoto.
Sina matatizo, matatizo yalikwisha, ilikuwa ni wakati soko iliungua. Nikaona maisha yanapotea. Lakini hivi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenifungulia kipaji cha watoto. Watoto wananisaidia kama kawaida. Hata na mimi ningali na nguvu. Sema tu sitaki kutumika juu nilitumika sana. Sana hivi sasa nataka na mimi si nililea watoto na mimi nataka watoto wanilee. Nashukuru Wastara Juma.
Nikajaribu kutembelea pia wamama wanaojishughulisha kufanya biashara ndogo ndogo. Wengi nilionana nao, nikafanikiwa kuongea nao. Kikubwa kwanza ambacho mimi nimekufurahia, wenyewe wamefurahi sana kuniona. Na baadhi yao wanajua matatizo yangu kuliko hata mimi ninavyojijua. Na matatizo yangu yamekuwa changamoto kwao ya kuweza kujifunza, kupigana, kupambana ili kufikia malengo, kwa sababu wanaona mwanamke mwenzao nimesimama bila kutetereka pamoja na mitihani mingi.
AnziaHapaWastara.
Mama, habari yako wa Chipsi Nesi?
Habari yangu nzuri.
Salama.
Salama.
Unajisikia vipi kumwona Wastara?
Kabisa, najisikia furaha kubwa sana.
Unasikia raha sana.
Sana.
Eti Wastara unawaambia nini?
Mimi nimefurahi, naona zaidi yao. Mimi nimefurahi sana. Na kama hivi nilivyokuta wanajishughulisha, yani nimependa zaidi kwa sababu najua so umeona?
Unatupenda sana. Ungeonja kwanza ukasikia mapishi yenyewe je, aje?
Haya, so wanawake wote lakini wanaofanya kazi kama hiyo, mwenyewe unajisikiaje kufanya hii kazi?
Najisikia furaha sana kabisa. Yaani najisikia raha kwa kuona ninajituma na ninafanya kazi kwa bidii.
Na unaamini kazi yako inakidhi mahitaji yako yote?
Kabisa, yani sina tatizo lolote. Yaani shida zote najisikia najitimizia.
Unawashauri nini wale wamama ambao hawafanyi kazi, wanasubiria kupewa, hata kama wanapata mateso makubwa kwa waume zao, lakini wao hawajitumi yani kufanya hichi kazi? Nini ambacho unawashauri?
Yaani nawashauri na wenyewe Mungu awajalie wapate pesa, wajitume, yani wasioni ile aibu, wafanye kazi kwa bidii, wasisikie ile aibu. Maana kuna wengine anajua na mimi niko mzuri, niko nini, siwezi nikafanya vile, makucha yangu yako hivi. Sio hivyo, utakula makucha ukalalia makucha, tabidi usote ndo upate chapa. Ndo hivyo.
Tayari ameshawapa ujumbe mzuri sana wakina mama wajishughulishe kama hivi. Na mimi natamani nikusaidie kupika kidogo.
Karibu. Karibu nisaidie.
Kwa nataka ziive kama zile.
Ziive.
Jamani, haya ndo maisha ya kina mama ambao wanapenda kujituma. Mama anafanya biashara yake lakini anakidhi mahitaji yake. Kwa hiyo wanawake wote tunatakiwa tuwe hivi, tujue kwamba kutegemea sehemu moja inatusababishia matatizo mengi sana. Sometimes wanaume nao huwa hawapendi kutegemewa. Lakini mwisho wa siku tuko kwa ajili ya kujaribu kuwashauri, kuwabadilisha na kusema na nyinyi vitu mbalimbali ambavyo vitawatoa katika hatua moja kuwapeleka hatua nyingine. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nataka nizungumze na wewe kidogo. Kumekuwa kuna tafsiri sana ya wanaume wa Afrika hususani Tanzania, Burundi na hasa Kongo. Wamekuwa wana tabia kunyanyasa wanawake, hasa kuwafungia ndani, kuto kufanya kazi, kuto kufanya biashara na kuwapa yani mateso aina nyingi. Unakuta anafungiwa mwanamke ndani, lakini kwanza hapewi huduma za muhimu kama kuhudumiwa kula, mavazi na vitu vingine. Baba anatelekeza mama, anatelekeza na watoto, muda mwingi anaomalizia nje, pengine wanawake wa nje au wanaomalizia nje kwenye ulevi na kwenye vitu vingine, lakini mwisho wa siku mwanamke anakuwa anadumaa akili na anakuwa ni mtu ambaye amekata tamaa na maisha ya ndoa na mahusiano. Nini ambacho unawaambia wanaume wa namna yao? Wewe unasemeaje katika maisha yako ambayo unaishi?
Kwa ngambo yangu mimi naweza nikasema kwanza sio vizuri na wala haipendezi. Yeah. Na mwanamume uwezo ukambania mwanamke kufanya shughuli yoyote ile. Unajua kama vile dunia ya leo vile inavyokwenda, mwanaume anajishughulisha na chochote na mwanamke vile vile anajishughulisha na chochote. Kivyangu mimi kama mke wangu naweza nikamkubalia kujishughulisha.
Kile wanasikia kwamba mke wake anamkubalia kujishughulisha. Na je, ushawahi kumtandika mke wako makofi?
Sijawahi na sijawahi hata kumkwaruza, na sitegemei kufanya hicho kitu, na namuomba Mungu anijalie na anizidi kunijalia nisi
Na utegemei kufanya hicho kitu? Hayo ndio mambo usiweze kufanya kitu kama hicho.
kitu kama vile hicho inakuwa sio vizuri.
Na
Maana wanasema mwanamke ni ua la ndani au mapambo ya nyumba, tu kama vile hivyo yani.
unawashauri nini wale ambao wanafanya hizo tabia?
Watu ambao wanaofanya hizo tabia, kivyangu mimi naweza nikawaambia waache, na sio vizuri. Sio kivyangu tu, hata katika madini mbalimbali inakataza. Kama dini yetu ya Kiislamu inakwambia mwanamke usimpigi kitu chochote kile, mpige kwa kileso. Kileso ni nini? Ni unaweza ukampa, unaweza ukamwikaza chini, ukamshauri, mambo kama vile hayo. Leo ndo nimeshampiga mke wangu ngumi kavimba, akipita barabarani, sana inakuwa haipendezi kabisa. Ndo kwa maana dini haikutaka kuacha kitu, imesema mpige mwanamke kwa kileso, kwa maana wanawake ni viumbe vidhaifu.
Mimi kiukweli nimependa sana maongezi ya ndugu yetu wa Burundi anaitwa Muhogo Mchungu. Ndio hilo jina lako maarufu.
Wala hujakosea, wala hujakosea kabisa.
Na naona watu wengi wamefurahi. Inaonekana huyu ni baba mwema, ni mwanaume ambaye watu wengi wanamfahamu, lakini nadhani anafahamika kwa sifa nzuri tu. Na mmesikia kama alivyoeleza, mwanamke ni kiumbe dhaifu, hastahiki kupigwa, hastahiki kufungiwa ndani akashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tujitahidi wanaume, tuwape wake zetu fursa, na yale mambo ya kupigana pigana, kutoana meno, kuvimbishana uso yamepitwa na wakati. Huu ni wakati wa kutafuta sasa hivi.
AnziaHapaWastara.
Mimi ni mama naishi Holande na watoto 7. Nikafurahia, huwa nafurahiaga kila siku kuona movie za dada yangu. Ndio nimefurahia kukutana naye na ninapenda kabisa tuzungumze na tuwasiliane naye. Nimefurahi sana kwa kuwa nilikuwa nikimuona kwenye TV nyumbani kwetu, kwenye movies wa Kitanzania. Alafu nikamwona tena wakati wa alifiliwa na mume wake, yani vikatuzi zaidi hivi, tukafurahia sasa kumkuta hapa, ndio tunatafuta na sisi tumuhoji, tumuulize.
Jamani, hata mimi najisikia furaha kwa sababu kwa kweli Burundi kunanivutia sana. Na niko kwa ajili ya kina mama wa Burundi. Kwa hiyo nikikuta mama kama hivi wanafurahi, inakuwa mimi rahisi sana kuweza kuzungumza nao, ya kubadilishana mawazo, ambao wanajisikia vibaya kwa matatizo yaliyonikuta. Nawapa moyo kwamba naendelea vizuri na maisha yanaendelea, na vile vile kuambia njia ambazo napitia mpaka sasa hivi bado, lakini naweza kuishi katika mazingira mazuri mpaka naweza kutoa ushauri kwa wanawake wenzangu jinsi wengine wanapata matatizo, wanapigwa wanaume zao, wanafukuzwa, wananyanyaswa kupitia nchi za Afrika. Lakini mimi nimepitia mengi, kwa hiyo naweza kutoa mafunzo pia kwa wenzangu. Nimefurahi sana kukutana na mama. Naamini nitaenda mpaka Holland. Na kesho naenda kula ugali wa Kirundi huku kwao na mchopo, kwa hiyo hamna shida.
Nafurahi kumuona. Sikuwa namtegemea kama anaweza kuja hapa des. Nafurahi sana kumuona. Hey. Okay.
Asante, nashukuru sana. Mimi mnichukulie mama kama mama na mnichukulie mama kama mwanamke mwenzio. Ya, nafurahi na mimi kuhojiwa hivyo kwa sababu na mimi ni mama kama vile naweza nikatoa ushauri, kwa kuwa ni vizuri mwanamke kuishi ujumba wake na kujihifadhi, na gisi tunafurahia sana dada yetu gisi anavyocheza kwa kujihifadhi na vile anavyojikamata na vile manake kabisa kabisa ni hongera kabisa, tunamsifu kwa gisi mama huyu anavyojishika katika movie zake
Na maisha yake ya kawaida unayoongelea.
na maisha vile maisha yake pia gisi anavyoyaendesha. Tulifurahia gisi alivyoweza kujikaza baada ya kufiliwa na mume wake, hakuweza kujipana kama vile wengine wanawake gisi wanavyokwenda hovyo. Mama yule aliweza kujikaza akapata tena ndoa ingine, umeshaona. Na hivi sasa tunafurahia, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subira, awe na subira katika maisha yake na Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki na azidi kuishi na watoto wake kwa usalama.
Na tunamumisi sana.
AnziaHapaWastara, AnziaHapaWastara,